Tayari kumpokea? Okay. Fine. Ninyi wadada.
Mambo poa, vipi?
Mambo. Safi mzima.
Mzima.
Waitwa nani?
Naitwa Rami Komba.
Okay, Rami. Una umri wa miaka mingapi?
Na miaka 27.
Okay, 27. Na unajishughulisha na nini?
Dai bwana, mimi niko town na maduka yangu kama mawili vya nguo.
Okay. So mambo ya kutupia nini ni shughuli yako?
Ya, so kazi so shida zangu hizo.
Na ni kitu gani ambacho unakitafuta kwa mwanamke?
Dai bwana. Mimi nataka pisi fulani hivi ambayo hata nikitoka nayo nini ile watu wanakuwa na jaji kidogo.
Oya oya zinakuwa nyingi.
Yani mama mtu hata ile bwana tutoke vaa tukitoka ile shkopa.
Inakuwa unyama. We mavazi, urefu, ufupi sio shida.
Ah, atupie tu awe Mnyamwezi sana.
Okay, apitilize.
Yeah.
Aya, sasa.
Aha.
Sasa hivi nataka tuende kwa warembo tukasikia walo pop balloon kwanza. Mambo. Sasa mrembo wangu. Kaka, soga soga soga. Umuone kabisa akupa makavu yako.
Yo yo yo.
Ni kwa nini wewe uli pasua balloon?
Tattoo.
Tattoo tu ndo kitu ambacho hujakipenda.
Mm.
So, vipi ndugu yangu? Mambo ya tattoo, umesikia tattoo imekunyima mtu.
Haya, nijapenda hii hizi swags uongo.
Chata yani.
Aiso chat hizi swags.
Okay.
Yeye hajasikubali. Sawa, wapo wengi hawa.
Okay.
Yeah.
Kwa huna la kumwambia.
Ala kumwambia kwamba ajitahidi atafute bwana ambaye atanizidi mimi unyamwezi wangu.
Okay.
Maana sidhani kama atapata kama mimi, so maybe labda wivu wake tu.
Okay.
So kosa lake.
Okay. Sitosema lolote katika hili.
Yo.
Okay, mrembo mwingine aliye pop balloon ni huyu hapa. Mama, shida ilikuwa ni nini haswa? Hebu kwanza tukuone vizuri. Ukae hapa tukuone vizuri.
Anavaa hereni na mimi navaa hereni. Anasuka na mimi nasuka.
Okay.
Serious.
Lakini ana hela.
Hata kama hapo mwanamke anaonekana ni nani? Siwezi.
Umemsikia mrembo? Okay.
Ah, unajua kuna vitu vipo toka long time huko. Unajua huu nyama kama nilivyokuambia hizi swags zenye mwezi.
Okay.
Yeah, najua kusuka nini, eleni nini. Tumevikuta, si hatujafanya tu.
Okay.
Yo, you know eh.
Umekuwa inspired. Okay.
So watu mimi pia siwezi kwa dai bwana kwanza. Hivi umeelewa mara kwanza nakwambia?
Yeah.
Msichana fulani hivi yani Mnyamwezi, si unajua?
Mnyamwezi. Okay.
Sasa unamuona sister kapoza kapo kanisani. Habari ile no, kiukweli.
Okay.
So kweli. Yo.
Okay. Baluni limeongezeka.
Yo, wow, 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 wow.
Yo. Okay. Sijui amekosea nini.
Well.
Sijui umesema nini kikakawaza warembo.
Ah, okay.
Mama, nini kimekukera? Mimi nilifikiri kwa kuwa pia una tattoo kama yeye lazima mngeendana.
Ni sawa kuwa na tattoo kama yani na yeye sana tattoo, mimi na tattoo sijakataa, ila mimi mwanaume bwana mweupe simpendi.
Wow.
Wewe hujaona weupe toka mingi.
Mwanaume mweupe mimi simpendi kwa kweli yani.
Kwa nini?
Yaani nadhani yani mweupe anajikoboa na mimi najikoboa, yani watu wanakutana tunajichubua yani don't like, sipendi.
Wow, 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 wow.
Tattoo sawa, yani kwa muonekano wa tattoo kwa sababu mwenyewe ni mama tattoo ni sawa hivyo yani. Ingawa sijatupeta unyama ni lakini kwa tattoo nimemkubali, ila weupe tu hivyo yani.
Okay.
Anaonekana yani kama mimi yani napaka mafuta ya kujikoboa na hivyo hivyo. Sasa mimi sipendi. Hivyo.
Sikia kijana.
Yo, umesikia. Kwanza dai bwana, hii rangi yangu hii.
Okay, hujajikoboa.
Mi colored. Mi mweupe yani kama nilivyo unavyoniona.
Okay.
Yo, umeniona nilivyo? Yaani mimi ni mweupe yani. Mimi sikuboi sifanyi nini.
Rangi za mtume.
Yani mimi kila kitu nimebarikiwa yani.
Yeah.
Si unaniona mwenyewe au nione?
Okay. Mimi sisemi chochote.
Ya, afu kingine yani da, muona mademu alikopo hapa. Yaani peke yake si nikwambia yule yani ndo chula au kama kaita ndale huyu. Yaani unamuona alivyo huyu.
Wewe mimi nakaa Sinza.
Huyu ndo chula yani katika chula umeona wote hawa? Yaani ndo chula.
Nakaa Sinza wewe.
Yaani huyu kwanza huyu inaonekana na mapigo yote Uswahilini. Ah, mimi siwezi kwanza kwa na demu kama huyu.
Nakaa Sinza kwa Lemi wewe, mimi sio Mswahili.
Naona udemu huyu kama sota Ndale Manzese udemu.
Nakaa Sinza kwa Lemi. Sikai huko.
Yaani huyu ndo chula wa mwisho. Yaani katika mademu wote hawa huyu ndo wa mwisho.
He jamani, mimi sikai huko wanakosema.
Ah!
Ehe.
Mimi nakaa Sinza kwa Lemi, unaona?
Hawa ukaisinza
Siulize kama unajua hivyo. Mimi nakaa Sinza kwa Lemi. Hata nikiweza kukaribisha kama mgeni akukaribisha hivyo, ndio utaamini kabisa kwamba huyo anakaa Sinza kwa Lemi.
Tandale ngoma hiyo.
Sikai Tandale mimi.
Ngoma kama sio Tandale Manzese.
Sio Manzese, mimi nakaa Sinza.
Sasa naiona ilivyo tu, iangalie.
Tena Sinza huko kwa wasanii tena wenyewe, kwa kina Chino Chino huko kina nani, kwa wanangu wanangu hivyo hivyo.
Umeona kazi, umeona? Umeona?
Mwanzo jirani yake Chino.
Mwanangu sana, si unajua?
Ah, sasa majina anayesikia tu Chino mjui wapi dada?
Kwao. Ah, so mwanangu we.
Akwambia Tandale niamini mimi, utaki au?
So Tandale.
Hiyo kama sio Tandale Manzese.
Sikai Manzese wala Tandale.
Kama sio Manzese Mwananyamala.
Mimi nakaa Sinza kwa Remi.
Nasikia sehemu hizo.
Unaona eh? Sinza kwa Remi.
Hiyo chafu inatoka huko hiyo.
Ambao wanajua ndo wanajua kwamba mimi nakaa huko. Ila sikai huko Tandale, sijui Manzese wapi. I don't know. Sikai huko.
Sema fresh kama nakaa Sinza pia poa. Ila ukai Sinza.
Jamani.
Black Beauty
Ah, sogea hapa.
hapa.
Mrembo wetu, kwa nini ulipasua tena baluni na ulikuwa umeliacha?
Ah, anadharau, yani anaonekana ni mtu wa sio vitu vyangu.
Amekuonyesha dharau.
Amemuonyesha mtu hapo.
Oh, okay. Umesikia kilicho kunyima mtoto mzuri mchuda mchuda?
Hata mimi sio pigo zangu kwanza. Demu yani miguu membamba, juu mnene au kam. Hivi nakumbuka nilivyokuambia nataka pisi fulani ambayo yani natembea nayo na enjoy. Hebu angalia hii ngoma chini angalia ilivyo nyembamba, juu ndo mimi no bwana, mimi hapana.
I don't know, man. Nyinyi mnasikia?
Hebu hapo tuame kwanza, hapo sipongelee kabisa, hapa tuondoke, labda maybe upande mwingine. Hii ngoma iache.
Hawa ndo love seekers jamani, wanatafuta wapenzi. Afu mmesikia masharti.
Hii ngoma hapana hii.
No wonder huko mtaani pamewashinda kupata watu.
Hii ngoma hata kama Masaki basi
Tutarudi hapa. Una lolote la kusema?
No, hawezi kupata cha kusema wewe.
Okay.
Anatoa wapi cha kusema?
Ah, mrembo wangu tushaongea naye. Beautiful lady. Ni nini alikukwaza nacho mkaka jamani? Mwishoni kabisa.
Actually, alivyoingia tu I was like, oh, 'cause somehow he is my type.
Okay.
Ameendelea and I was like, nikaamua ni tolerate, niendelee kumsikiliza. Lakini alivyofika kwa that girl there with pink dress, akasema kwamba mi sipendi sijui mdada aliyepoa, wao wanataka dem Mnyamwezi, lakini aweza akawa Mnyamwezi all the time, kuna outfits itabidi avae kutokana na location. So hicho mimi ni kwamba sijakuelewa hapo.
Okay. Nasikia kijana ulikokosea mchumba.
Nakusikia.
Mtoto mchuda mchuda Mnyamwezi.
Mtoto Mnyamwezi kajielezea. Na kweli kwa Mnyamwezi mama Mnyamwezi. Sasa ninavyokuambia Mnyamwezi it means kwamba hata akivaa baibui yani.
Anapendeza.
Naelewa maana demo Mnyamwezi? Yaani kala baibui, sijui kala nini, yani bado anawaka popote pale.
Yeah.
Unajua? Sio eti kwamba eti sema baibui ile ndo anakuwa sio Mnyamwezi. Ah ah. Sasa kutakala baibui ana kope zake nini anawaka, si unajua. Unanielewa nafikiri demo Mnyamwezi yani kwamba wauni wenyewe wanatoa
Yeah, nakuelewa. Macho kwamba mwana kapata. Okay, so kuna kipi cha kumwambia? Kuna cha kujitetea maybe?
Hamna Mnyamwezi, Mnyamwezi, Mnyamwezi. Ngoma kama sio ya Masaki basi wapi sijui.
Oh, mtoto una nini la kumwambia sasa? Unatamani akuelewe, unatamani utengue kauli, uondoke naye, mbembeleze au
Ya anafaa mtoto. Kwanza jicho kwanza.
kabla hujamwaga sera, njoo kwanza kwa aliyekuchagua.
Afu
Mtoto mzuri kakuchagua. Unaiona hiyo rangi jamani, mnaiona hii rangi, rangi ya dimu hii. Kwanza wewe ndo mkaka hajampasulia baluni toka wamekuja hapa, hata alikuwa hawataki. Mama, umeona nini?
Mwonekano wake yani umenivutia sana.
Okay.
Yeah.
Okay.
Alafu mimi napenda mwanaume mweupe, mrefu, mwenye tattoo, yani mwenye mwonekano, yani huyu jinsi alivyo.
Ndo kila kitu chako.
Yani akivaa nguo yoyote kwanza anapendeza, hicho cha kwanza. Kiufupi nimemkubali, yani sijui nisemaje.
Oh, fuck.
Oh. So vipi sasa kijana, ushakubalika hapo, ushapendwa.
Ah. Umtiti huu. Ah.
Rangi hizi, rangi za maana kabisa, rangi za kwenda. Swaga si umeziona Unyamwezi?
Nameziona.
So.
Ah, bwana mimi hapana.
Ah.
For real nakwambia mimi hapana.
Kwa nini?
Basi tu.
Okay.
Yaani unajua ninapokuambia demu Mnyamwezi, hebu nielewe. Unajua? Yaani kwamba mimi natembea naye kweli ile. Si unajua?
Au Moyo wako ndo ulikuwa ushaenda kwa mtu mwingine.
Yeah, for real, unajua kitoto fulani hivi kidogo kidogo nini. Eh? Au hujaona mwenyewe jicho?
Mimi macho yako naelewa sasa, wewe ni mwanaume, mimi ni mwanamke, hatuoni sawa.
Atapata bahati ya mwanaume mwingine kama sisi tupo wengi.
Okay, so una lipi la kumwambia dear crush?
So sorry.
Ni kweli nilivyomchagua sijamaanisha kwamba ningeondoka naye, kwa sababu angekuja ambao anamzidi yeye, nadhani unaelewa.
Yo.
Ya, sikumaanisha kwamba nilivyompenda kwamba ningeondoka naye, no. Zetu nimempenda tu muonekano wake nini, basi hivyo.
Basi sawa, tuje kwa huyu mwaga sera baba, jimalize. Unampa dakika ngapi za kujimaliza?
Dakika ngapi?
3.
Tatu.
Dakika 3. Ah, ona chache sana hizo. Kati vitu vingi kweli yani.
Summarize.
Ah.
Tumuombee mwenetu. Sio ataweka wapi sura yake.
Mtoto, sasa katoto kadogo kadogo, kana jicho nini. Bwana mtoto mkali. Au hujamuona?
Ah, kali.
Hebu angalia vizuri.
Mkali.
Eh?
Mtoto mzuri.
Ashumu mkombele mnyamwezi na move naye nini, ile one way nini.
Mtembeeni kidogo.
Mtende kidogo mamtu. Chill kidogo, be comfortable. Naona ngoma hii hapa naishikisha. Hii ngoma niachie bwana. Serious.
Umeridhika na maelezo?
Hawezi kupinga. Duka hizi mbili za nguo unavaa wewe mpaka basi.
Okay.
Mi nawe tuwe wana tu.
Eh?
Tuwe wana tu. Me, I can't be with you.
Ah, what the fuck?
I can give him a hug because he chose me.
Okay.
Come hug.
Ah. Kasema tuwe wana.
Wana. Yeah.
La, ila wana ndio hivyo hivyo, mwisho wa siku inakuwa poa. Mwanzo wa wana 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 wana.
Mwisho siku namuoa.
Mwisho wa siku poa inakuwa tu. Au inakuwaga vipi kwanza? Si ndio hivyo hivyo. Urafiki, urafiki, urafiki afu.
Ila sio mbaya.
Yo, yeesh.
Actually, mwenyewe I was like, oh my God, what this? Oh.
Unaona?
I was like, kwa sababu wote walioingia, that wasn't my type. Ameingia wa kwanza, the look nilivumilia ili na yeye as long as aone ni a man.
Msikize mtoto, msikize mtoto maneno yake.
The second one nikasema sababu ni mfupi, japo sio the exactly reason. And this was like just
Kashabadilisha moyo, muulize tena.
Unaweza ukaondoka naye.
the first step, just the first step, and I was like, oh my God, what this?
He might be the one.
Fuck me.
That's why I say he's not bad. Hata kama nisipomchagua mimi, maybe on his way around, you get a nice girl kwa sababu wewe pia sio mbaya.
Yo, wewe naona, unajijua.
Yeah, that's why nimesema kwa sababu kanikubali, mi nani nisimkubali, tuwe wana tu if hamna hiyo position ya kuwa lovers.
Yo. Wa.
Au audience wataonaje?
Audience, mnataka wapenzi au mnataka wawe wana jamani?
Au audience wataonaje? Akuuliza au audience wataonaje? Uliza wale.
Audience nawauliza jamani, ninyi mmeonaje? Wawe lovers au wawe mabestie besties? Mnapiga kura tu hapo kwenye comment section and then sisi tunaweza kujua nyinyi mnaona wawili wawe love match au waendelee na urafiki.
Tuangalie vizuri tuone.
Wewe inabidi uondoke.
Ah.
Bye.
Hey.
Bye.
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 Na mtoto kali kaniacha kweli.
Nani yako imeishia hapo.